Hizi barakoa kuna wenzetu wa TMDA ambao tumewaambia watajaribu kutusaidia kuangalia. Kwa hiyo chuo, si shule, cheki kama barakoa unaona zinaingia tu, hazijulikani kwamba hizi ziko katika ubora unaotakiwa, ni vizuri tukacheki na wenzetu wa TMDA. Sasa hizo barakoa nazo zitakuwa nyingi, zinaanikwa anikwaje, zitakuwa wapi? Sio tena mnaazimana mle ndani, wanafunzi mnisikize. Hii unaweza ukachukua leo ukaenda nayo na huyu anampa mwenzake na nini, na wakati wa kwenda kununua tena mnajaribisha, sijui unasema hii naona haifiti na Mwangalie kote huko, lazima tusimamie vizuri kabisa, na kama ni kuanikwa zinaanikwaje, zitakuwaje, na ikiwezekana kuweka na lebo inaandikwa na jina kabisa, msije mkajichanganya mle, alafu baadaye ukakuta tumetengeneza jopo hapa la namna ya kufanya maambukizi kule tunakokwenda. Kwa ni vizuri sana shule zote na vyuo vyote mkawa na utaratibu mzuri, zikajulikana zinaanikwa anikwaje, kama ni kitandani ni wapi, itakuwaje, tunataka tufahamu, na ni vizuri tukalizungumza hapa, la sivyo inaweza kaleta barakoa zitakuwa nyingi na ichanganya mle, alafu nachukua nyingine ambazo zina contamination tayari. Hili zoezi lote hili haliwezi kufanya kazi kama hakuna maji. Ni msikize vizuri, maji yasipotoka kule shuleni tutapata matatizo makubwa sana, na kama kuna mtu mwenye tatizo la maji atuambie hapa haraka tujue. Hii kitu itakuwa totally dysfunctional, haita work kama hamna maji, na maji yenyewe ni maji tiririka kama tulivyosema na mambo mengine. Kwa hiyo natoa maelekezo kabisa, tuelewane. Mnakwenda wale mnaodaiwa vyuo, kama mnadaiwa muonyeshe mpango wenu. Mimi mwezi ujao nitakulipa kiasi hiki, mwezi ule mwingine kiasi hiki, kwa sasa hivi nitakulipa kiasi hiki, ili tuweze kupata huduma pale, na maji yote yafunguliwe. La sivyo kundi litakuwa kubwa kule shuleni, hakuna maji kule, alafu tunaanza kusikia maambukizi yanaingia kule.
Pale Milambo Sekondari pale tutakuwa na wanafunzi 463. Wale wanafunzi 463 hawatoweza kuwa controlled na mtu mmoja. Kwa hiyo itaundwa kamati ambayo itakuwa inasimamia jambo hili.
Tuna shule mbili, shule ya sekondari Kashishi ambayo ina wanafunzi 40 kwa maana ya watahiniwa wa kidato cha sita, lakini tuna shule ya Kaliwa ina wanafunzi 181. Ukilinganisha na idadi ya wanafunzi tulionao wa kidato cha sita, hao ni wanafunzi wachache. Kwa hiyo tumejipanga kuwawezesha walale mbali kwenye mabweni, wakae kwa mita 1 kwenye madarasa, na vifaa hivyo vya sanitizer, ndoo tumeviandaa.
Kwa hiyo tunategemea kabisa tutakachokivuna tutakivuna kizuri tu, na hii corona nafikiri tungekuwa zaidi, lakini tutakuwa zaidi. Na sisi tunajitahidi, tutacheza na watoto, tutakesha nao madarasani kwa sababu shule zetu sio nyingi sana.
Mkuu wa shule ya sekondari Igunga. Wakati wa mapokezi ya wanafunzi, wanafunzi watakaofika watapimwa joto lao, watapewa semina na madokta wa hospitali ya wilaya ya Igunga. Maandalizi tuliyoyafanya ya kuwapokea vijana wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Igunga, wanafunzi tulionao wa kidato cha sita ni 89. Tumenunua ndoo na sabuni za kunawia kwa ajili ya madarasani na mabwenini. Tumenunua barakoa kwa walimu watakaoshughulika na kuwafundisha watoto hawa kwa muda wote watakao kuwepo shuleni. Tumenunua pia sanitizer za kutosha kwa ajili ya walimu na wanafunzi.
Tumeandaa ndoo ambazo zina ile stendi ya kukanyaga kwa miguu kwa shule zote mbili, zipo ndoo zimeandaliwa. Tumeandaa kuna sabuni, kuna sanitizer zimeandaliwa. Pia tumeandaa madarasa ya kutosha ili wanafunzi wakae si zaidi ya 20. Watakaa wanafunzi wachache wachache ili waweze kupeana nafasi. Pia upande wa mabweni tumeandaa hivyo, watakuwa wanalala wanafunzi wawili kila cubic, kwa hiyo hapatakuwa na msongamano. Pia tulishirikiana na DMO, tumepata vipima joto.
Lakini katika swala hili la kuwapokea kidato cha sita, ni tayari wiki iliyopita tuliwaita wakuu wa shule kwa sababu wako wawili. Wakuu wa shule waliwaandikia wazazi wa wanafunzi wale namna ya wanafunzi wale watakapokuwa wakipokelewa, lakini ni vitu gani ambavyo wanatakiwa wazazi wawaandalie watoto wao Vile ambavyo kama tulivyoambiwa na mganga mkuu. Lakini kwa sasa tumeandaa hivi vifaa ambavyo watavitumia wakiwa bwaloni, wakiwa madarasani na wakiwa mabwenini.
Kwa majina naitwa Priska Mathayo Mushi, mwanafunzi wa kidato cha sita, taasisi ya PCM Kazima Sekondari. Sisi kama wanafunzi, taarifa za kurudi shuleni tarehe 1 tulizipokea vyema, japo zilitushtua. Ukiangalia kabla hatujafunga shule tuliweza kumaliza topiki zote. So tukiwa nyumbani tuliweza kupitia yale yote tuliokuwa tumefundishwa na kufuatilia vipindi mbalimbali katika vipindi vilivyokuwa vikirushwa maredioni na kwenye TV.
Kwa majina naitwa Cleophas Julius Mkama, taasisi ya PCM Milambo Sekondari. Kuhusiana na ugonjwa wa corona, tunaahidi tutafuata maelekezo tuliyopewa na walimu wetu na uongozi wa shule kwa ujumla. Na katika elimu yetu tunashukuru walimu wetu wa shule walijitahidi kutupa mafunzo mwanzoni kabla ya ugonjwa wa corona. Itusaidia sana kabla ya kuingia ugonjwa wa corona tulikuwa tumeshamaliza baadhi ya topiki. Kwa hiyo tunaamini yale tuliyosoma na tuliyopewa na walimu tutayarudia na tutajiandaa vizuri na mtihani wa taifa. Mungu atatusaidia.
Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru mkuu wetu wa shule Madam Lydia. Ametumiza sana tufike siku ya tarehe 30 ili tarehe 31 wataalamu wa saikolojia na wataalamu wa afya watakuja kuongea na sisi. Nashukuru sana. Ningependa kuahidi kwamba tutajitahidi kuchukua tahadhari na kupata yote ambayo tutaelekezwa. Pia tutajitahidi kufanya vizuri katika mitihani yetu ya taifa.